Familia ya ndugu wanne waliofariki dunia katika ajali ya gari iliyotokea katika kijiji cha Mapatano wilaya Bagamoyo mkoani Pwani imesema marehemu watatu watazikwa mkoa wa Dar es Salaam na mmoja ataagwa kisha kusafirishwa kwenda kuzikwa Ugweno mkoani Kilimanjaro. Tupate taarifa zaidi.
Huu ni msiba mzito, umetustua. Kwanza tulikuwa na msiba kabla huu. Kaka yetu mwingine alifiwa na mtoto wake, watu wakawa wanaenda kumzika. Kuna waliondoka na basi ya msiba iliyobeba maiti, na hawa walibaki nyuma kwa sababu ya shughuli za kikazi, wakaage na kazini, wakaondoka na gari ya binafsi jioni. Lakini wakati waliotangulia wamefika kule, wanaona wenzao hawaji. Ndio baadaye ikatokea taarifa kwamba kuna ajali imetokea. Kwa hiyo ile taarifa inastua. Tulipigwa na bumbuazi, tulistuka, lakini tulikubali kwamba Mungu ana matendo yake.
Nashukuru baada ya vikao vilivyokuwa vinaendelea vya familia, tumefika mahali kukubaliana kwamba tunamsafirisha kaka Nechi, ambapo yeye ataondoka kesho. Shughuli zote zitafanyika Lugalo na tutaanza saa 6 ili by saa 8 mchana watu waanze safari kuelekea Ugweno kwa ajili ya mazishi ambayo yanatarajiwa kufanyika siku ya Jumapili tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka huu 2023. Na baada ya maziko hayo familia itarudi Dar es Salaam pamoja na wazazi, baba na mama Msuya. Tunatarajia tutafika hapa siku ya tarehe 7, siku ya Jumatatu. Wakati huo miili ya wapendwa wetu watatu, Sia, Diana na Nora, itatolewa mochari siku ya Jumatatu, ambapo kwa sasa wamelazwa Lugalo. Dada Sia na Nora watakuja hapa nyumbani tulipo sasa hivi Mbezi, watalazwa hapa siku ya Jumatatu, na dada Diana Mageta atapelekwa nyumbani kwake Twangoma. Na tunatarajia shughuli zote za kuwaaga hawa wapendwa wetu watatu kufanyika kwa pamoja siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 2023,